Kwa jina unaitwa nani?
I'm Ivy.
Dada, wewe unaonekana uko na furaha sana mbele ya Mungu.
Yes, niko na furaha sana.
Antuka nilikuwa niko nakala kule naona madansa yako, nasema huyu dada hii madansa mwa Yesu vizuri sana.
Ndio, mimi napenda kucheza sana.
Unapenda kuchezea Yesu?
Eh, napenda kuchezea Mungu sana sana sana.
Sasa hivi ulibarikiwa, revival ulisikia ndani mwako kufuatana na hii concert?
Nilibarikiwa sana, yani nasikia kama yani nimeamka.
Umeamuka?
Yeah.
Asante sana. Sasa hivi tuko nasema banasema next year kutakuwa revival ingine. We kwa gisi ulijisikia kuparticiper kwanza? Kwa sababu ulikuwa kwenye hii concert, ulikuwa ndani ya hii concert, uliimba, ulicheza, ulisikiaje? Watu walibarikiwa na wewe mwenyewe ulibarikiwa kabisa.
Mimi nimesikia bien sana. I was happy, I was excited to see a lot of people come and kukua like tuko very united and it's very good. Kukuja hivi vijana wa mama wa baba tuna unite together for the glory of God. It's amazing to see in a community because before abikuwa bina happen, but now kabisa tunasema revival ina happen.
Ah, thank you and keep on dancing for the Lord. Well, that was amazing.
Amen.
Thank you. Wandugu wapenzi, tuna kijana wetu hapa na alikuwa ku concert ku revival. Ulisikiaje?
Mkutano ulikuwa bien, tunashukuru Mungu, kila kitu kilipita bien.
Ulizo ni revival ulisikia ndani mwako?
Yeah, tumesikia, nimesikia uamsho, miziki nini, kila kitu kilikuwa sawa.
Okay, sasa nikuulize sasa ulizo. Juu hiyo kufasili kuijibu. Ni vitu gani bibi vilikuwa vikulala ndani mwako benye binakuwa revive? Vitu gani vilikuwa bienkulala ambavyo binaamshwa?
Nguvu za Mungu tumeziona kwa sababu of course kama leo mimi nilikuwa sijisikii kuja.
Aha.
Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tuko hapa.
Ah, asante sana.
Yeah, so ndio hivyo.
Asante sana. Asante sana. Acha tumfuate Pastor Aime. Pastor Aime, Pastor.
Hii ni telefoni yangu.
Tunafanya interview hapa. Leo tulikuwa kwenye revival, nadhani ni mtoto wako ambaye aliorganize hii event kufuatana na supporter yenu. Sasa tu unauliza revival na mwe mlisikia kama vile pastor wa Sister Mwenya Mtwale?
Bana, revival nimeisikia vizuri sana. Uamsho huyo nimeusikia kupitia nyimbo, nimeusikia kupitia wageni walitoka Scotland, kuna wageni walitoka Hull, kuna wageni walitoka Sheffield, kuna wageni walitoka all over England walikuja hapa juu walisikia neno uamsho, na kweli wameamka kupitia neno, waliamka kupitia nyimbo.
Uamsho. Sasa pastor, mimi kuna ulizo. Hii ulizo leo balisema juu ya uamsho revival. Ni nini ambayo kilikuwa kinkulala ndani mwako leo unasikia kama kinaamka tena?
Leo kwanza tukusikia tu sifa na maabudu, nimesikia nimebubujika sana kwa kuwa nimemsifu katika kweli, nimecheza kama vile Daudi alichezaka, nikasikia kama vitu kabisa vinaamuka ndani yangu.
Yaani mbele pastor kwa anachezea Mungu.
Nilikuwa nacheza kile ilipita tena iligusa kuroho. Unajua sasa unasikia nyimbo unasikia zinakugusa sasa ndani. Kama vile Daudi sasa alikuwa anacheza.
Tuko na dada Miriam naye alitoka all the way from Miriam from Finland. Mama Miriam, unasikiaje kwanza?
Nafurahi sana kiukweli kuwa hapa.
Kwanza Mungu akubariki kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwako.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kutubariki, lakini leo tuko tunaongelea juu ya revival all the way from Finland to here. God bless you. But tunapenda tukuulize ni nini ambao ulipata leo kwa hii concert kwa kutoka kule ku Finland tu kufika hapa?
Amen.
Ni nini kenye ulipata kwa hii concert ya revival?
Kwanza ninafurahi sana kwa sababu ni siku mara yangu ya kwanza kwa Manchester kwa ajili ya hii concert. Lakini kitu kikubwa sana kuona kisi watu wanakuwa fasi moja. Kunakuwa watu ambao kutoka fasi mbalimbali na pia humu mu Manchester watu wanatoka city mbalimbali kuwa pamoja, kujiunga pamoja. Na kikubwa zaidi ni ile kusifu na kuabudu kwa flavor mbalimbali, kwa sababu waimbaji walikuwa ni wengi, vikundi mbalimbali, na kila mtu iko na neema yake.
Asante sana.
Katika ile neema, kwa mfano mtumishi na Atanazi, mturi ya kwanza namsikia, nasikia nyimbo zake na inanipatia kitu kimoja hivi, mwingine hivyo na hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa vitu vizuri sana.
Mungu akubariki sana dada Miriam. Tunaenda tuulize na wengine tujue kama walisikiaje.
Amen.
Dada, kwa jina unaitwa nani?
Helena Bakari.
Elena Bakari. Tulikuona leo unacheza choreography intact. Revival, unajisikiaje?
Nasikia mzuri sana, vizuri kabisa, utukufu kwa Mungu.
Ulizo ninayo ni kusema kwamba leo revival tulicheza, tuliabudu. Ndani mwako wewe ni kitu gani ambacho unasema kilikuwa kinkulala leo kisha unatoka hapa kinaamka?
Kupokea the Holy Ghost, kupokea Roho Mtakatifu.
Maana uko na Roho Mtakatifu hii masiku yote unatumikia Mungu.
Tulikuwa tuko nayo bora, ilikuwa activated.
Inakuwa activated.
Activated.
God bless you. God bless you.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
Wandugu wapenzi, naitwa Fatika Kaembe. Tena hapa tuko na baziste.
Bengine watamuita se Didier Masela, bengine watamuita Mimiche Bass. Mimi mwa Yesu tuko na nani? Bassiste mwana unamjua, mwenyewe unamjua bassiste.
Felix John. Wa Yesu, mwa Yesu tuko nabo bamingi tu.
Nsema kama moja.
Bamingi tu, tuko na Nagi, tuko na bwana Cedric.
Ah, Cedric eh. Okay, sasa wewe uko nani?
Mimi niko Felix tu.
Felix nani?
Felix John.
Felix John. Tuko na Felix John hapa. Tunaona leo mlibariki batu na magitari, miziki ililia bien kabisa. Mimi ni unaulizo moja tu, moja tu bwana Felix. Wewe na Sister Mwenya antoka amkwanza leo. Unasikia aje kutumika na Sister Mwenya?
Antuka ni dada mmoja mzuri mwenye ana adabu. Unaona sisi wanamuziki tunapenda kusapoti watu ambao wanajua thamani zetu, kusapoti watu wenyewe wanatuheshimia.
Ndio.
Hapo hivi utakuwa na wewe vizuri, hakutakuwa shida hata moja.
Sasa revival wewe ulisikia leo?
Revival ilikuwa vizuri sana kabisa.
Ulisikia ndani mwako kweli?
Kwanza sikuwa nawazia kama itakuwa hivyo.
Me sasa wewe ulisikia ndani mwako?
Lakini hivi nilisikia kabisa tena zaidi.
Ah, napenda. Nilikuwa napenda ujibu kwanza, sasa nina ulizo.
Tena zaidi.
Ulizo ni hii. Ni vitu gani bibi ilikuwa bengulala ndani mwako leo unaona sema hapa natoka hapa binakuwa binalamuka?
Vitu nilikuwa naona ndani yangu kusema na nasikia ni support ndugu zangu kwa hii mambo ya muziki. Unaona kuna wadada wengi wana hamu ya kuimba lakini wanamuziki hawako.
Aha.
Huwa wengi wanawachaji pesa nyingi, ndio maana wengine wanakimbia, lakini naona tu tulikuwa tunawasaidia tu.
Wewe unasaidianaka saidianaka tu, unakuwa na support tu, unaenda Mafinlande, mano hiyo inakuwa ndani mwako.
Ni kwa support tu.
Sasa hiki kilikuwa kingulala Kenya kikwamo, unaona kinalamuka ni kitu gani?
Leo kile kinalamuka hivi naona tena nisaidie waimbaji wengine kuingia ma studio.
Asante sana wandugu wapenzi. Kuko benye balikuwa beko na bwizi, beko na bongo, beko na lutetano, bengine ni balozi, lakini tunajua kwamba jua hii revival bulozi bunafanya nini? Bunatoka. Bwizi bunafanya nini? Bunatoka. Roho mbaya inafanya nini? Inatoka. Unaenda na Roho Mtakatifu nyumbani. Hautapenda kwa concert ya hivi. Next year tukutane tena. Asante sana, mbarikiwe.
Asante sana.
Ladies and gentlemen, we have our brother. He was playing guitar solo, and pour les Congolais, on dit ça, hein, guitare accompagnement aussi à un moment donné. Brother Eric, how are you doing?
Great. How are you?
I'm good. How do you feel like you the revival concert? Do you feel revived?
Always.
Oh, did you feel revived some people with your music talent?
I hope so, by the grace of God.
Okay, so yourself, did you feel something?
Always, always when I'm in the church in the presence of God.
Okay, I've got a question. This question I'm asking everybody, right?
Okay.
So what do you feel that it was dead inside of you that it was revived by this concert today?
What was revived, I think, my faith in God again.
Okay.
It's not that I don't believe in God, but sometimes you have some circumstances in life where you have some doubts in God, you know? But today, when we were playing and we were praying, I really felt bad. I was like, God, sorry that I doubted you.
Oh.
So thank you, thank you.
Thank you so much, Brother Eric. I know you are tired, but you can thank you so much for taking part. Wandugu wapenzi, naitwa Vatican Kaembe, watazamaji wa Wise Vision TV, na mimi naitwa na wa Bestway TV. Leo tuko hapa Manchester, tulikuwa Gospel Revival, Gospel Concert, na hivi tuko na wasanii ambao waliburudisha watu hapa, walibariki watu, walileta revival kutoka all the way far away. Tuko na Brother Saido the worshipper. Brother Saido, how are you?
I'm fine.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, nasikia kubarikiwa.
Watu walibarikiwa, watu walibarikiwa, ulisikiaje?
Hata mimi vile pia nimebarikiwa sana.
Sasa hivi utaanza kuyakuya huku, utaanza kuyakuya tu au ni je?
Yaani mimi nafikiria tu nihamie huku.
Sasa hivi tuambie kwa secret yako ya kuingiza batu mu praise and worship mwile namna, secret yako ni nini?
Sijui, naona tu ni ukikuwa tu karibu ya Mungu na Mungu anashusha ile mafuta yake na watu wanajisikia, watu wanaingia.
Mungu akubariki sana. Hivi kama jinsi Sasa mwenye alisema kwamba concert nyingine ya revival itakuwa next year, utakuya tena?
Amen. Nitakuja hapa, ninaona kwa nyumbani kabisa.
Hapa nakuwa nyumbani sasa.
Mapokezi yalikuwa vizuri sana.
Antuka, antuka. Tunashukuru basi, uneshachoka, tupende kubebea muda. Acha tuulize bengine jinsi balibarikiwa na gharama nyiko ndani mwako, tujue kama bataenda je revival iko ndani mwako au hapana. Sasa wewe mwenyewe revival iko ndani mwako unajisikia au hapana?
Amen. Ah, mimi nimeamka zamani zamani sana. Antuka Mungu awabariki na Wise Vision TV.
Asante.
Antuka Mungu awabariki, mnafanya kazi vizuri sana.
Asante sana.
Huwa tunawaona, tunawapenda sana.
Wafataji wa
Muendelee mbele sana. Mfungue mamilango fasi yote na ma TV channel fasi yote. Mungu awabariki. Tunawapenda.
asante sana. Na hivi tunaendelea, Sister Mwenya anakamata mapicha. Sister Mwenya anakamata mapicha. Sister Mwenya, tunauliza, tunajua kama mnakamata mapicha, watu beko busy hapa me.
Ndiyo,
Leo uliorganize hii concert ya Revival Gospel Concert.
ndiyo.
Utuambie kwanza magumu gani ulikutana nayo kwa kufanya hii concert kuwe leo?
Kwa kweli tulikutana na magumu mengi, kwa sababu shetani kila siku piganisha kazi ya Mungu, hasa kwa uimbaji.
Tulipata matatizo sana, unaona hata wapiga miziki bale beni tulikuwa nategemea, lakini kufika tu dakika ya mwisho ya kuya kurepetition njo kila mtu anakuwa eko busy, oh, banapata ma invitation ingine, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tu yeye ni mwema siku zote, tumeweza na kila kitu imepita sawa,
Sasa ni kitu gani utafanya kwa kuwa hii magumu yenye ilitokea isitokee tena, kwa sababu lishatuahidi kwamba next year kutakuwa ingine revival ambayo itakuwa tena bigger kushinda hii?
Kila kitu ilishakuwa sawa, tulishapata ba musicien, kila kitu kiko sawa kabisa.
Afu ku cadre ya finance, juu ya support, utasema nini kwa wale wanapenda kusupport?
Kwa kweli tunahitaji support kama gisi munaona hivi, ilikuwa kabisa ni mkono wangu najisukuma kwa kazi ya Mungu, kwa sababu ni kitu kiko ndani mwangu ya kumtumikia Mungu, ilibidi tu nifanye hivyo. Juu anasema mbele ya kuwa mtu mwingine akusapoti ni kwanza wewe mwenyewe uanze hatua, alafu na mwingine naye akishaona ndio atakusapoti.
Lakini kwa hiyo ulipata support, haikuwa wewe peke tu.
Ndio nilipata sapoti kwa kweli kutoka kwa kanisa langu la Beteli. Nilipata sapoti.
Hakupata support, kwa wengine walikuya kusaidia, wa kufilme, wa kupiga muziki, wa
Ndio hapa tulikuwa tunaongelea mbele kujia finance.
Okay.
Ndio maana nilisema hivyo. Lakini kungambo ya ba filmage na washukuru sana wa Swahili, how you call Swahili Gospel, Wise Vision TV from Scotland and Swahili Gospel from Norway.
Wise Vision TV. No, hii ni Wise Vision TV. And Swahili. Yeah, huh? And me, Best Way TV.
Oh, Best Way Best Way TV.
Best Way TV. Unasaulika sister mwenyewe.
Nilishasahabu Best Way TV. Na ndo nilianziaga huku. Ndo watu bangu walianza kunipush depuis ma 2014 2015. Best Way TV inaongozwa na Mzee Batajileta.
Manager asha change inakuwa majavukuto.
Inakuwa nani tena? Oh, inakuwa mtoto wangu my son Koko Maji ya Vukuto. Mungu akubariki sana na familia.
Asante sana. Hivi unasema nini sasa kwa wale wewe wanapenda kutegemea kuya next year, unawaambia nini?
Antuka tunawakaribisha sana kabisa, ujio wenu kabisa, tutabarikiwa.
Asante mama, uone kala hapa pembeni. Ulisikiaje revival?
Ilikuwa ni moto.
Eske ndani mwako mlipata changamko?
Lazima.
Unaamini kweli? Unasema na mashaka.
Lazima pawe uchangamfu kwa sababu uso kwa uso unoa uso.
Mungu akubariki sana, mtubariki kweli.